Na mtazamaji, alijizolea sifa kochokocho miaka ya mwaka 1991 na mwaka 1995 katika riadha ya bara la Afrika, akiibuka mshindi katika mbio za marathon ya Dubai mwaka wa 2006.
Naam, lakini licha ya wasifu huo, mwanariadha mkongwe Delila Asiago anaishi katika maisha ya uchochole huku akivamiwa na wahuni na hata kushindwa kugharamia matibabu yake.
Mwanahabari wetu Collins Shitiabai alimtembelea nyumbani kwake Cherangany na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hapa ni kijiji cha Kapsara, eneo bunge la Cherangany, kaunti ya Trans Nzoia. Licha ya eneo hili kujivunia ukwasi wa kuzalisha mahindi na majani chai kwa wingi, pia lina historia zaidi. Tangu mwaka 1991, mwanariadha Delila Asiago alisafiri Misri, Japan, Uholanzi, Marekani na mataifa mengine mengi kuwakilisha Kenya katika mashindano ya riadha mbalimbali. Akituonyesha gari hili aliloliagiza kutoka Uholanzi kama mojawapo ya ufanisi, lakini sasa limesalia gofu. Alinawiri humu nchini na kimataifa. Tuzo hizi zenye madoa ya mashizi kutokana na upishi sebuleni zikiwa kumbukumbu kwake kuwa alibobea hasa katika mbio za masafa marefu. Akishamiri katika mashindano mengi ikiwemo mbio za Great Lake Marathon mwaka 2002, Nairobi Marathon mwaka 2003, Rotterdam Marathon mwaka 2004 na Dubai Marathon mwaka 2006 kabla maisha kumwendea mvenge.
Niliwin $7,000 number one.
Anasema nyota yake ilianza kung'aa mwaka 1991 alipowakilisha Kenya katika mashindano ya bara Afrika mita 10,000 na kupigwa marufuku kwa miaka miwili mwaka 1999 baada ya kupatikana na hatia ya kutumia dawa za kusisimua misuli katika mashindano ya St. Sylvester nchini Ureno.
Walisema hivyo, lakini nilikuwa mgonjwa, nikakunywa dawa. Wakati nienda doping ikapatikana positive. Sasa wakanibani for 2 good years, nikakuja nikakaa, ndio nikapata mtoto yangu kitinda mimba maya magada Moraa.
Talanta yake ilimpa fursa ya kuzuru mataifa tofauti duniani na hata kuishi Japan kwa miaka mitatu akishiriki mashindano mbalimbali, akiwakumbuka wenzake walioshindana pamoja.
Degira Rurupe, Rose Tata Muya, Helen Kimaiyo, Rose Cheruiyot, Palasosio.
Licha ya sifa hizo sufufu, Asiago amesalia katika maisha ya upweke na uchochole,
Pesa iko wapi?
akishindwa kugharamia matibabu na hata wakati mmoja akivamiwa na wahuni ambao walimwacha na majeraha usoni.
Naona tochi kubwa kutoka nyuma yangu. Sasa kuangalia nyuma tu hivi kupenduka, nikapata panga ikanikata, lakini sikuanguka chini. Nikapiga nduru, nikakimbia, nikaingia ndani ya majani chai, damu ikaanza kumwagika, ikaanza kumwagika. Majirani wakasema, na Delila alipiga nduru, alienda wapi?
Nilipomuuliza pesa alizoshinda alitumiaje, hakuwa na jibu. Pia nikamuuliza iwapo amewahi kuwapigia marafiki wake simu.
Simu ilipotea nikichuna majani chai.
Asiago, mama watoto wawili, sasa amesalia kutegemea kuchuma majani chai ili kujipatia tonge, majirani wakiitaka serikali kuwaenzi wanariadha walioletea nchi hii sifa kochokocho.
Ni kwamba tumekuwa wepesi katika mambo ya kiriadha riadha, na ni hao wanariadha wetu wa kitambo ndio wanaweza kutupatia zile mbinu na changamoto walizopitia wakati ule, ndio wakaweza kufanikiwa.
Ni kazi ambaye shujaa huyu Delila Asiago sasa anaifanya baada ya kuletea nchi hii sifa kochokocho. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, eneo la Kapsara, kaunti ya Trans Nzoia.